Ya jana palikuwa na mchezo kati ya Yanga Africa na Tabora United katika michuano ya CRDB Federation Cup, mchezo uliochezwa katika viwanja vya Chamazi, mchezo uliomalizika kwa magoli matatu yaliyopelekea Yanga kuingia hatua ya nusu fainali ya CRDB Federation Cup. Goli la kwanza lilifungwa na Aziz Ki katika dakika 34 ya kipindi cha kwanza cha mchezo na kufanya mlango wa Tabora United kutikisika, na goli la pili liliingia nyavuni dakika ya 65 ambalo lilifungwa na Kennedy Musonda, na dakika ya 82 za mwishoni kabisa Joseph Ngere ndo alifunga hilo goli, na mchezo huu kwa sasa ukamfanya Maxi Nzengeli kuwa man of the match. Akiwa na ujana na waandishi, alieleza kile anachojisikia. Amesema anamshukuru Mungu na mashabiki kwa mchezo. Pia mechi ilikuwa ni saa 2 lakini mashabiki walikuwepo uwanjani kabla ya saa 2. Lakini pia amesema wengi wa mashabiki ni motivation kwa wachezaji, na amemalizia kwa kusema Yanga ni timu kubwa na kubeba kombe ndio jadi yao. Sasa tunataka tupate, yani tuone maoni ya washabiki wakielezea kile ambacho Yanga walikifanya uwanjani. Wengi wa mashabiki wameonekana wakipendezwa na kile walichokifanya. DJ Man Jojo amesema tunaomba engineer utusamee, huyu Geude ni mtu wa maana kabisa. Nancy akasema magoli ya maana kabisa, tumemaliza mchezo kwa kibabe kwa magoli 3-0. Na kuna mwingine akasema hatutetemi ila tunaona joto la magoli. Na mwingine akasema jamaa ana pumzi ya chui. Na mwingine akasema mimi mwana Yanga toka Kenya, nipeni likes na wakilisha huku. Lakini mwingine akasema gwede hii si nzuri kuwafanya wachambuzi wa kuseme vibaya halafu uje kuwaziba mdomo kibabe hivi. Lakini mwingine akasema kazi nzuri sana, Max apewe maua yake. Na mwingine akasema Max mpiga zengele ni balaa, tunaomba highlight yake. Lakini kama ukiwa kama mtazamaji wa Ajira Zetu TV, nataka na wewe udondoshe maoni yako hapo, comment yako juu ya mchezo ambao Yanga waliucheza siku ya jana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Mimi ni Madam Gadi Official Sports Lady wako, Ajira Zetu TV.